Mheshimiwa Hemed ametoa agizo hilo wakati alipofanya ziara ya kushtukiza bandarini Malindi jijini Zanzibar. Katika ziara hiyo, Makamu wa Pili wa Rais wa Zanzibar ametembelea ghala lililohifadhiwa mafuta lainishi yani oil ambayo yaliingizwa nchini mwaka 2019 kutokea Dubai na kukosa kiwango kwa matumizi ya vyombo vya moto. Amesema ni vema kwa wizara kuhakikisha Zanzibar haipokei bidhaa zilizopitwa na wakati kwa usalama wa wananchi wake, pamoja na kuitaka Wizara ya Biashara na Maendeleo ya Viwanda kuchukua hatua kali kwa wafanyabiashara wanaoingiza bidhaa zilizopitwa na wakati ili iwe fundisho kwa wafanyabiashara wengine.
Hii sio ile mbovu ambayo sasa hivi inataka irejeshwe tena kwenye magari kwa ajili ya magari yetu Zanzibar. Siku 10 kutoka leo huu mzigo uwe hapa haupo. Sawa eh? Kama mnaangamiza angamizeni, kama anapeleka alikorejesha within 10 days, huu mzigo hapa uwe haupo. Hapa Zanzibar sio dampo kwamba huko imetoka unakuja kuleta hapa madude mabovu.
Katika ziara hiyo, Mheshimiwa Hemed amekagua mchele aina ya Ashakuku ulioletwa na kampuni ya ARY ulioingia Zanzibar Julai 11 mwaka huu na mchele ulioletwa na kampuni ya IACUG Traders ulioingia Zanzibar Juni 30 mwaka huu ukiwa na jumla ya kontena 10 sawa na tani 260. Mheshimiwa Hemed ameitaka mamlaka ya kuzuia rushwa na uhujumu wa uchumi Zanzibar ZAECA kumaliza kesi ya mchele wa IACUG Traders ambapo kampuni hiyo imeashiria kutenda vitendo vya uhujumu wa uchumi kwa kutaka kutoa rushwa ili kuhalalisha bidhaa yake iliyokwisha pitwa na wakati.
Kama mchele umegundulika haufai, option hizo zifanye kazi. Siku zangu leo nimekuja na siku 10 tu. Sawa eh? Ndani ya siku 10 ndio nimemalizika hivi. ZAECA wataendelea na taratibu zao, hatuwazuii kwenye maeneo haya. Tusidharau. Tuna deal na maisha ya watu. Kwa hiyo tukifanya maskhara kwenye eneo hili, maana yake tunahatarisha maisha yetu.
Akitoa taarifa kuhusu bidhaa ya mafuta lainishi, kaimu mkurugenzi mamlaka ya viwango Zanzibar ZBS ndugu Mohamed Mwalimu Simai amemweleza makamu wa pili wa rais wa Zanzibar kuwa bidhaa hiyo ilikaguliwa na TBS na kukataliwa na hatimaye muhusika huyo kuihamishia Zanzibar bidhaa hiyo ambapo ZBS imezuia kuingia sokoni. Kwa upande wake, mkuu wa usajili na tathmini ya chakula kutoka ZFDA ndugu Khadija Ali Sheha amemweleza makamu wa pili wa rais wa Zanzibar kuwa
Na mkemia amejibu kwamba mchele pia haufai.
Wakati huo huo, makamu wa pili wa rais wa Zanzibar ametembelea gati kuu ya Malindi na kutoridhishwa na mandhari eneo hilo kutokana na uchakavu wa miundombinu. Katika kulipatia ufumbuzi tatizo hilo la miundombinu, makamu wa pili wa rais wa Zanzibar amempa muda wa wiki moja mkurugenzi mkuu wa shirika la bandari Zanzibar kuhakikisha maeneo yote yaliyokuwa na hitilafu kwa usalama wa wananchi yanafanyiwa marekebisho.
Hili jambo sitaki kuliona. Mkurugenzi, ndani ya wiki hii kazi hii ianze. Wewe kama huna fedha utajua wapi pa kupata fedha. Na mimi najua fedha unazo. Sawa eh? Hatuwezi kwenda na aibu kama hii. Hapa ndio kwenye uso wa nchi.
Katika ziara yake hiyo, makamu wa pili wa rais wa Zanzibar amekagua eneo la kupumzikia abiria, ofisi ya uhamiaji, ofisi ya wakaguzi wa afya na hatimaye kutoridhishwa na mazingira ya maeneo hayo.
Abiria wote wanaposhuka wanatakiwa wapite pale wapimwe kwa ile mashine, lakini mashine miaka mingi haifanyi kazi.
Nikiripoti kutoka Malindi jijini Zanzibar, Abdurrahim Khamis, ofisi ya makamu wa pili wa rais wa Zanzibar.